Ni siku na wakati mwingine tena, karibu katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Tupo katika kipindi muhimu kabisa cha taifa la Tanzania, uchaguzi mkuu Oktoba 28. Na joto la uchaguzi linazidi kupanda katika kipindi hiki ambacho vyama vya siasa vinaendelea kunadi sera zao ili kuomba ridhaa kwa Watanzania kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi wa kisiasa kuanzia ngazi ya rais, ubunge na madiwani. Hoja nyingi zinazungumzwa katika kampeni za uchaguzi, lakini afya ni moja kati ya ajenda ambazo zinaguswa na karibu vyama vyote vya siasa vinavyonadi sera zake kuomba ridhaa kwa wananchi. Swali langu ni, Tanzania tuko wapi katika sekta ya afya, na tungefurahi kumwona rais ajaye akifanya nini katika sekta hiyo? Nimewaleta wadau muhimu kabisa katika sekta ya afya kuliangazia hili katika jicho la kitaalamu na ushauri katika sekta hii ya afya. Hapa studio tumemwalika Dr. Elisha Osati. Huyu ni daktari bingwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, lakini pia ni rais mstaafu anayeondoka katika nafasi yake sasa, rais mstaafu wa chama cha madaktari Tanzania. Dr. Elisha, karibu sana.
Asante sana. Shukuru.
Dr. Nathaniel Siriri ni mhadhiri chuo cha sayansi shirikishi, chuo cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Karibu sana Dr.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Innocent Mauki, huyu ni meneja wa mfuko wa taifa wa bima afya mkoa wa Kinondoni. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, hoja yangu inabaki pale pale. Tupo katika kipindi cha siasa, nafahamu ninyi si wanasiasa, ninyi ni wataalamu. Na Tanzania tuko wapi katika sekta ya afya, na tungetamani rais ajaye afanye nini katika sekta hii ya afya? Labda nianze kwenye swali hili, Dr. Elisha, tupe dhana ya kwa nini unadhani afya inakuwa ni ajenda kubwa katika siasa.
Nashukuru sana, nashukuru Faraja kwanza kwa kutualika kuweza kuzungumzia sekta yetu ya afya wakati huu wa uchaguzi. Na ni ukweli usiopingika kwamba afya ni jambo la muhimu na kila mtu anahitaji afya ili aweze kutekeleza yote ambayo yanazungumzwa sasa hivi jukwani. Huwezi kwenda kulima, huwezi kwenda viwandani, huwezi kufanya chochote kama afya yako sio nzuri. Na kwa hiyo ni jambo la muhimu sana ambao kwa kila mtu, kwa kila Mtanzania, kwa kila kiongozi kuweza kuhakikisha kwamba afya yake iko vizuri, lakini ni jukumu la serikali. Ndio maana wanajinadi sasa wanaomba, wanazungumzia sekta, wanazungumzia afya kwa sababu ni jukumu lao kama viongozi ambao atakayepewa ridhaa kuweza kusimamia afya na kuhakikisha kwamba Watanzania, wananchi kwa ujumla wanakuwa na afya nzuri ili kwa ajili ya kuweza kuendeleza maendeleo yetu. Kwa hiyo ni lazima waweze kuzungumza dhana ya afya kwa sababu ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya nchi, katika ujenzi wa uchumi, katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo ni lazima iwe ni senta ya mazungumzo pia kwenye majukwaa.
Dr. Nathaniel, kwa tathmini yako, ni mtaalamu na uko katika sekta ya afya, Tanzania tuko wapi kwenye sekta ya afya kwa mtazamo wako?
Asante sana. Kwanza nami nianze kwa kushukuru kunipa fursa hii ya kuja hapa kuzungumza kidogo mambo haya. Kihistoria tukirejelea tangu ukoloni mpaka tulikofika, yamefanyika makubwa mengi ambayo sihitaji kuzungumza sana kwa sababu nafahamu muda hauwezi kuniruhusu, lakini ukitazama tunaingia kwenye uhuru mwaka 61, tuna wataalamu wachache, tuna vituo vichache vya afya, tuna huduma zilizokuwa na mrengo wa kibaguzi. Sasa hivi ukitazama karibu nchi nzima, karibu kila kijiji, walau tuna uhakika kwamba mtu akiumwa kuna kituo karibu ambako anaweza kufika kupata huduma. Sasa tunachokiona sasa katika mapambano haya ya kuelekea kwenye maendeleo ni kuboresha sasa ubora wa zile huduma zinazotolewa. Kwa hiyo tumesonga mbele kwa kiasi kikubwa, lakini bado yapo mambo ya kufanyiwa kazi, na ndio maana vyama vinakuja kwenye ilani zao vinasema hiki tutafanya hiki, tutafanya kile. Na pengine jambo ambalo mimi nimelifurahia sana sasa hivi ni kwamba tunaona ilani za vyama vya siasa zinaongeza msukumo kwenye afya tofauti na hapo nyuma, ambayo inatuambia kwamba sasa wameelewa kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini afya ni ufunguo wa maendeleo. Ukiwa na watu ambao afya zao ni goigoi, Huwezi kuwa na maendeleo.
Hii falsafa mpya kidogo kwangu. Elimu inakuwa ufunguo wa maisha, alafu afya inakuwa ufunguo wa maendeleo.
Inakuwa ni ufunguo wa maendeleo.
Nadhani ndicho Dr. Elisha ameanza kutuambia kwamba bila afya hauna lolote utakaloweza kufanya. Vyama vingi ukivisikiliza wanasema huduma ya afya kwa kila Mtanzania. Na unaposema kwa kila Mtanzania, yani kila Mtanzania aifikie huduma ya afya, bila shaka hawaiachi kuigusa bima ya afya, sababu si wakati wote mtu anaweza akamudu gharama za afya ambazo kwa kweli ni kubwa, ni kubwa sana. Innocent Mauki, huko katika sekta hii ya mfuko wa taifa bima ya afya, tuko katika nafasi gani?
Nakushukuru sana mwandishi. Mimi kwa kuzungumzia sekta hii ya afya tukiuisha na mfuko wa taifa wa bima ya afya, tukiangalia tangu 2015 serikali imefanya makubwa sana, kwa sababu tunasikia jinsi ambavyo hata kwenye kampeni sasa hivi wanavyoelezea ongezeko la vituo ambavyo vimejengwa, vituo vya afya, hospitali za wilaya, lakini pia uboreshaji kwenye hospitali za mikoa ambayo serikali kwa ujumla wake imefanya. Lakini sasa serikali imefanya hayo ili wananchi wapate huduma, na tunakoelekea ni kwamba sasa sisi bima ya afya tunafanyaje ili wananchi waweze kupata zile huduma kwenye vile vituo ambavyo serikali wametusaidia na wamefanya kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanavipata. Jambo ambalo tumelifanya bima ya afya ukiangalia tangu 2015 ni kuhakikisha kwanza tunarahisisha usajili wa wananchi. Wananchi wote wapate namna ambavyo watajiunga na bima ya afya. Ili kuhakikisha kwamba ukiangalia historia ya bima ya afya tulikotoka, tulikuwa tunasajili zaidi watumishi wa umma na watu waliopo kwenye mfumo rasmi. Lakini kwa kipindi cha 2015 mpaka tulipofika 2020 hapa, tayari tumeweka mifumo ambayo Watanzania wote wana nafasi ya kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Tukianza kwa kutaja nafasi ambazo namna ambavyo wananchi wanaweza kujiunga, tuna huduma ya watoto afya kadi ambayo tunaanza kule chini kabisa. Watoto chini ya umri wa miaka 18 wanapata bima ya afya kwa shilingi 50,400 tu, wote nchi nzima, bila kujali kwamba ni mtoto wa nani au anakaa wapi au anaishi wapi. Lakini ukienda ngazi ya pili, tuna bima afya kwa ajili ya wanafunzi, nayo gharama yake serikali imeweka ndogo kabisa, 50,400. Wanafunzi kuanzia ngazi ya chekechea mpaka vyuo vikuu wanapata bima afya kwa shilingi 50,400. Lakini pia serikali imeweka utaratibu pia wa bima afya kwa wananchi hao wa kawaida ambao kwenye sekta ambayo sio rasmi, ambayo tumeanzisha vifurushi. Ndani ya vifurushi hivi kuna vifurushi vya Umoja Afya ambayo vinahusisha wamachinga, vinahusisha bodaboda, vinahusisha mamantilie, lakini kuna ushirika afya ambayo inahusisha wakulima. Na katika vifurushi hivi nilivyovitaja hapo vyote havizidi 100,000. Kwa mfano hao wa ushirika wakulima wanalipa shilingi 76,800 kwa mwaka, na anatibiwa kuanzia ngazi ya dispensary mpaka hospitali ya taifa. Tukitoka hapo tuna vifurushi vya mtu mmoja mmoja ambavyo vinaitwa Najali, Wekeza na Timiza, ambayo mtu yote unaweza ukaamka, yani wewe sio hauko kwenye umoja wa wakulima, hauko kwenye umoja wa bodaboda, wala hauko kwenye umoja wote wa mantilie, unataka bima afya. Ukifika kwenye ofisi yetu nayo unaruhusiwa kupata bima afya na gharama yake inaanzia 192,000. Tukitoka hapo tuna bima afya ile ya watumishi sasa. Mtu yote ambaye ana mahusiano wa mwajiri na mwajiriwa anaruhusiwa kujiunga na bima afya, ambapo anakatwa mshahara wake 6% na anapata huduma za bima afya kwa ngazi zote kuanzia ngazi ya dispensary mpaka ngazi ya hospitali ya taifa. Sasa pia tumeweka utaratibu, wako kundi lingine ambalo ni la viongozi wa dini ambao kwa sasa pia nao wanapata hizo huduma kupitia mfuko wa taifa wa bima afya, na wao tumewawekea utaratibu wao. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba yale maboresho ambayo serikali imefanya kwenye sekta ya afya, na sisi tunawezesha wananchi sasa wapate huduma kupitia maboresho hayo.
Upate huduma. Naam, hicho ni kile kilichofanywa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Najaribu kukitazama sasa katika hali halisi ya maisha ya Mtanzania wa kawaida. Dr. Nathaniel, ukitafsiri hata sera ambazo zinazungumzwa majukwaani kumfikia kila Mtanzania na hiki anachotueleza Bwana Innocent hapa, unauona uhusiano, sio?
Yeah, ni kweli kabisa. Ni Niungane naye kwamba bima wanajitahidi kufanya mengi kuwafikia wananchi wa kawaida, na kama tunavyosema kuwepo kwa vituo vya afya haitoshi.
Hilo ni jambo moja.
Hilo ni jambo moja. Jambo la pili ni uwezekano wa mwananchi kuweza kuzipata zile huduma. Sasa ndipo inapokuja hiyo mifumo sasa ya namna ya kugharamia huduma za afya. Pamoja na vifurushi hivyo ambavyo amevizungumza ndugu yangu hapa, kutafsirika kwamba ni kuwapelekea huduma wananchi kwamba wanaweza, lakini nadhani bado kuna mambo mengi ya kufanya, kwa sababu ukitazama idadi ya watu ambao wako kwenye bima kwenye nchi hii bado ni ndogo. Tuna Watanzania wengi ambao asilimia zaidi ya 50 kama si 70, Innocent utanirekebisha kwenye takwimu zako, ambao hawana bima ya aina yoyote ukiachilia mbali NHIF.
Lakini katika makundi anayoyataja wamo ndani ya makundi hayo,
Wapo kwenye hayo makundi. Kwa sababu ukitazama makundi walioweka NHIF ni kama wametengeneza formula ya kumfikia kila mtu kwenye yale makundi.
kila mmoja
Kwa pengine sasa kinachotakiwa kuonekana kwenye ilani za vyama sio tu kusema nitahakikisha huduma zinakuwepo, ni kusema namna gani utatengua hiki kitendawili cha hawa wananchi kuweza kuingia kwenye hizi huduma, waweze kuingia kwenye hizi bima, kwa sababu ukipata bima una uhakika wa kupata huduma.
huduma zenyewe.
Sasa unapataje hiyo bima na kwa nini huingii? Kwa sababu nadhani mwamko wa Tanzania kwenye kujua umuhimu wa kuingia kwenye bima umeanza kupanda, lakini bado uko chini, kwa sababu mtu anasema mimi naweza nikamaliza mwaka sijaumwa, lakini dhana ya bima sio kuumwa. Unahitaji bima zaidi ukiwa huumwi, ili kusudi uwe ni ufunguo wako wakati unaumwa.
Aha.
Kwa hiyo nadhani inaungana na ile dhana ya kwamba kila Mtanzania apate huduma za afya zilizo bora. Sasa tuelekeze nguvu hawa Watanzania wanapataje kuingia kwenye hizo bima, halafu baada ya hapo tuelekeze sasa nguvu kwamba je, pamoja na kwamba nimepata bima na uhakika wa kupata huduma, je, hizo huduma ninazopata zinatatua matatizo yale nilionayo ya kiafya? Hilo ndio litakuwa swali la msingi baada ya hapo, lakini walau tuweze kuhakikisha watu wamekuwa na bima, ili baada ya hapo tuhangaike na ubora, ili tuweze kuwa na taifa lenye watu wenye afya.
Innocent, hoja yetu sio kuizungumza bima ya afya. Hoja yetu ni rais ajaye afanye nini ili huyu Mtanzania afikiwe na huduma za afya.
Sure.
Dr. Elisha, umemsikiliza daktari mwenzako hapa, nisikie kutoka kwako.
Huyu bwana tulisoma naye, lakini pia ni mwalimu wangu.
Aha.
Ya, nafikiri tunayozungumza ni mazuri, na tukizungumzia dhana ya afya, nafikiri Dr. Cyril anajua, nafikiri ndo mtaalamu wa hayo mambo. Ukizungumza kuna vitu vinaitwa health block systems, mnaziita 6 blocks za health system ambazo ndio hizo zinafanya sasa afya iweze kutekelezeka vizuri.
Unaweza ukaita mihimili sita ya afya.
Yes, mihimili sita ya afya ambayo imewekwa na Shirika la Afya Duniani. Na ili hivyo viwepo ndio afya inaweza kukamilika vizuri. Ukitaja tu kwa uchache, mwalimu atanisaidia. Kuna hii inaitwa health finance, yani fedha katika sekta ya afya. Kuna miundombinu, kuna rasilimali watu, kuna uongozi katika eneo la afya, lakini pia kuna utoaji wa afya yenyewe, lakini pia information system pamoja na mambo ya research na nini. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hizi nani zote, hizi pillars zote ambazo tunazungumza, na utakuja kugundua kwamba health financing ni muhimu sana. Yaani fedha katika sekta ni muhimu sana, kwa sababu ukiwa na fedha ndio itakuwezesha kuwasomesha watumishi na wataalamu, itakusaidia kujenga, itakusaidia hata kutengeneza mifumo ya mawasiliano, hata issue za governance.
Kuyafanya hayo mengine.
Kwa hiyo ili tuweze kuendelea vizuri, na tunasikiliza kwenye majukwaa. Mimi nimepitia ilani pia. Tunaona ni namna gani sasa tuweze kutafsiri haya wanayozungumza kama alivyosema Dr. Cyril, kuweza sasa kufanya haya yote yaendelee. Na mimi nafikiri tukizungumza kwenye health financing kwa mfano, Kuna ambao ni masuala ya bima na kutafuta mbinu nyingine. Tumeshakuwa na uhitaji wa sheria. Uhitaji wa sheria ya kuweza kuwezesha hiyo, yani kila mtu aweze kupata bima au kupata huduma za afya. Na tunajua katika miaka mitatu iliyopita hiyo imeshatengenezwa kwa sababu iko kwenye sera, iko kwenye ilani. Kwa mfano kusoma ilani ya Chama cha Mapinduzi nakwambia hivyo na ilani vingine. Lakini maana yake inatakiwa itungiwe sheria sasa. Sasa tunategemea kwamba sheria iweze kuletwa ambayo inafanya kila mtu aweze kuwa na bima, na wala hata kama sio kila mtu, wala 80%, kwa sababu kila mtu akiweza kuchangia kidogo kidogo kwenye mifuko, maanake mfuko unakuwa na hela nyingi.
Nyingi.
Na ikiwa na hela nyingi, kama base ni kubwa, maanake watu wanaanza kupata huduma kirahisi. Unajua hata sasa hivi tuzungumze tu kwa mfano, NHIF wamejitahidi sana na tumeona mabadiliko ambayo yamekuja tangu NHIF imeanzishwa mwaka 2001 mpaka sasa, imefanya mabadiliko makubwa. Na unajua tuna exemption nyingi sana, na wagonjwa ambao tunahudumia karibu 30% 40% ni exemption, ambao hawalipi wa msamaha, ambao serikali ni kweli imetengeneza mfumo mzuri kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu kupata huduma.
Yaani hawa wanahudumiwa bure kwa msamaha.
Lakini wale ambao wanachangia kwenye mifuko kwa kiasi kikubwa wanagharamikia hao ambao wana exemption. Kwa hiyo ndio maana nazungumzia dhana ni kwamba, yani dhana ya bima ni kwamba kila mtu aweze kuchangia ili wakati akiumwa, wakati haumwi itasaidia watu wengine. Na nafikiri tunachohitaji sasa kwenye hizi serikali zetu, ambao serikali ambayo inakuja, ni kwamba iweze kutuletea sheria ili tuweze kuwezesha. Kwa sababu nataka nikupe mfano. Innocent amezungumzia kwa mfano kuna hizo package mbalimbali ambazo zipo. Lakini unajua sheria haiwalazimishi, haiwafanyi watu wajiunge. Kwa mfano, wafanyakazi wa sekta ya afya ndio wanaolazimika, ni lazima ukatwe bima. Hata kama wewe na mke wako na watoto wako wote wanafanya kazi, lakini mtakatwa. Tunachosema ni kwamba waajiriwa ni wengi. Kwa nini sheria isije ikalazimisha pia popote tunapoenda kuajiriwa, kama unavyolipa pay as you earn, basi na pia uweze kukatwa bima. Hizo tunaita ni low hanging fruits ambao tunaweza tukazichuma tukiwa tumekaa.
Nadhani hapa tunahitaji darasa kidogo. Sheria ikoje hapa Mauki kwenye hili eneo la ulazima wa kuchangia mfuko wa taifa wa bima ya afya? Maana mimi nachangia lakini sijajua kama nililazimishwa na sheria ama ni hiari yangu, naweza kutoka.
Asante sana. Kwa sasa sheria ambayo tunaitumia ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ambayo ni sheria namba 8 ya mwaka 99, inawataka watumishi wa umma wote
Wa umma wote.
Wa umma.
wa umma ni lazima kuwa kwenye Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Sasa tukija kwenye ni namna gani ambavyo tunaweza tukaenda katika kipindi kijacho, ukiachilia haya niliyoeleza kama mafanikio ya serikali tangu 2015, tuna swala hapa alilozungumza ndugu yangu Osati, ambayo ni jambo jema kabisa.
Asante.
Tuna huu mfumo wa uchangiaji au ugharamiaji wa huduma za afya tunaita, au ulipaji wa huduma za afya tunaosema kwamba ni health financing. Sasa duniani kote wanakwendaje? Kwenye mambo yanayohusiana na health financing tunaangalia ni namna gani ambavyo nchi inakusanya rasilimali zake na kuzitumia katika kugharamia huduma za afya.
Huduma za afya.
Hiyo ndo tunasema ni health financing. Sasa katika mifumo hiyo ya ugharamiaji wa huduma za afya kuna mambo yanaingia katikati hapo, ambao unakutana na watu ambao wanatumia cash katika kulipia huduma za matibabu. Tunakutana na watu wanaotumia bima za afya kulipia gharama za matibabu, na tunakutana na watu ambao wanatumia ile msamaha katika huduma kupata huduma za matibabu. Sasa kwa
Lakini amesema waliosamehewa kimsingi wanagharimiwa na wale ambao wamechangia lakini hawajaugua. Ndio tafsiri yake.
anamaanisha kwamba mfumo ambao unaleta tija katika nchi zote duniani na hata kwa kwetu unaweza ukaleta tija ni mfumo wa bima ya afya. Kwa hiyo tungekuwa na bima ya afya kwa watu wote, manake hata gharama za uchangiaji zingekuwa ndogo, kwa sababu ile wanaita makusanyo yakiwa mengi, kwa sababu tunachofanya tunapozungumza habari za social health insurance tunakusanya kwenye kapu moja.
Yangekuwa makubwa.
Makusanyo yakiwa mengi, manake unapokwenda kulipa lile kapu halitapungua. Na kumbuka kwamba katika makusanyo hayo sio wananchi wote wanaugua kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo kama tunakusanya sehemu ambayo tunakusanya wengi, manake wale wanaougua wachache watagharamiwa bila mfuko kuelemewa. Hicho ndo anachomaanisha. Sasa kwenye mfumo huo huo ambao tunasema kwamba mfumo sahihi ni katika hizo mfumo wa health financing ni kuwa na bima afya uhakika ambayo itakusanya zile fedha vizuri na kuhakikisha kwamba zinarudi kwenye mahospitali na huduma zinaboreka. Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Ukiangalia bima tulipotoka tangu mwaka 2015. Mwaka 2015 tulikuwa tunalipa watu wa huduma, tulikuwa tuna mapato, ukiangalia malipo ambayo yalifanyika ni kama bilioni 155 hivi. Lakini tunapozungumza 2020 hapa tunalipa bilioni 473 kwa watu wa huduma, tunazirudisha kwa watu wa huduma huko kwa mwaka. Umeona eh? Sasa kama tukiwa na mfumo mzuri wa ukusanyaji na hizi hela zinarudishwa kwa uhakika kwa watu wa huduma, maanake wale watu wa huduma hizi ni hela ambazo zinarudi kwenda kuboresha nini? Huduma. Na ndio maana unaona hata nilivyozungumza mwanzoni tumesema kwamba ukuaji wa namba ya vituo umeongezeka pia. Tunapozungumza ukuaji wa namba ya vituo, sio namba ya vituo vya serikali tu, ni pamoja na vya private. Sisi 2015 tulikuwa tumesajili vituo 6,100. Sasa hivi tuna vituo 8,950.
Narudi kwako Dr. Elisha, lakini baada ya kuweka hili sawa kwa faida yangu mimi na watazamaji wetu, tunazungumzia sheria. Umependekeza kuja na sheria itakayoratibu swala zima la kila mmoja kuchangia gharama za matibabu au kuwa na bima ya afya ili achangie lile fuko. Na Innocent hapa anatuambia kadri wengi watakavyochangia ndivyo tutakavyoweza kuzirudisha katika watoa huduma.
Katika, yeah.
Swali linakuja kwamba kuwa na huduma zilizoboreshwa ni jambo moja, lakini huyu mwananchi kuzifikia ni jambo jingine.
Jambo lingine, yeah.
Labda fafanua kidogo hapo.
Yeah, nafikiri ni ili dhana ukilizungumza, maana yake ipo tu kwenye ile ring ambayo tulizungumza kwenye ile mambo sita ambayo tunazungumzia healthcare delivery. Maana yake mwananchi aweze kupata zile huduma, fedha zipo ndio, lakini akakutana na daktari ambaye amebobea, akakutana na vifaa ambavyo ni bora, akakutana na majengo ambayo yapo vizuri, umeona, akakutana na system, akienda akai foleni, apati bughudha, anapata huduma.
Ni bora.
Kwa haya mambo ndo tunajaribu sasa kuangalia. Ndio maana yes,
Na ndicho anachosema, kama tukizirudisha nyingi kwa watoa huduma, hayo si yanaboreka?
yanaboreka. Yaani kama zikirudi zinaboreka vizuri sana. Na unajua ninapozungumza dhana ya sheria sizungumzii tu kwenye mambo ya NHIF peke yake au mambo ya bima peke yake. Nazungumzia makusanyo yote katika sekta ya afya. Unajua nataka nikupe mfano. Tulipendekeza kwamba, na nimeona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wamejaribu kuiweka, kujaribu kutafuta vyanzo vingine vya kuweza kuchangia afya. Kwa sababu nataka nikupe mfano. Hebu angalia kwa mfano EWURA. Tuangalie kwenye REA kwa mfano. Sasa hivi umeme umefika kila kijiji. Na kwa sababu kila tunapenda kununua luku tunakatwa kidogo, si ndio? Angalia kwenye road fund. Tukinunua na mafuta kuna kiwango kinachangia ule mfuko unaongeza.
Tunachangia barabara
Kwa hiyo nafikiri tulipendekeza pia tuwe pia na tunaweza kuwa na mfuko wa afya. Mfuko wa afya kwa sababu ili tuweze kwenda kwenye universal health coverage lazima tuwe na hizo mbinu. Mfuko wa afya ambao tunatafuta vyanzo mbalimbali. Kwa mfano, unajua sasa hivi ajali ni nyingi sana. Bodaboda ni nyingi sana zinapata ajali. Magari mengi yanapata ajali. Unaweza ukatafuta tu mtu kienda kukata bima yako ya afya, tutakukata labda shilingi 5. Au ukienda bima ya gari au bima ya nini, tunakata, tunaita ni bima kwa ajili ya majeruhi au majeraha.
ya mfuko wa afya, au ite mfuko wa afya labda
Yeah, au mfuko, maana yake tunaweka tunaicheka. Kwa hiyo ni lazima tubuni kuweza kutafuta vyanzo kuweza kuchangia, kwa sababu tukitegemea NHIF peke yake hawataweza, lakini pia na serikali na nini.
namna nyingine ya kuchangia.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kubuni.
Hatuwategemei NHIF. Ukumbuke NHIF wanatutegemea sisi tunaochangia, sio?
Wanatutegemea, lakini no, wanatusaidia kuweza kukusanya, lakini pia kudisburse, kufanya disbursement na kuzimanage.
Aha, namna ya kukusanya.
Kwa hiyo hizi vyanzo vingi vingi, kwa tukiwa na sheria ikatengeneza kanuni Na miongozo mbalimbali ambayo inatusaidia kuweza kukusanya, tutaweza kutengeneza afya yetu ikawa ni nzuri sana.
Nirudi kwa mwalimu, ametusikiliza kwa muda kidogo, bila shaka ana hoja hapa ambayo inaweza ikatuweka sawa.
Asante sana. Ninakubaliana na hoja ambazo wenzangu wamezitoa. Sheria pia ni jambo moja, kwa sababu ukiangalia sera yetu ya afya nadhani miongoni mwa sera nzuri, na nafahamu kuna wenzetu wengine ambao kwa mfano nchi zingine za jirani mara nyingi wanatumia tafiti tulizofanya sisi. Kufanya tafiti ni gharama kubwa, lakini mara nyingi utumikaji wa tafiti ili utupe matokeo ndio huwa unakuwa kidogo ni changamoto kwa huku kwetu. Sasa mathalani pia tunaweza kwenda kwenye kutunga sheria, lakini baada ya hapo tafsiri ya utekelezaji wa sheria ndiko changamoto zinakoanzia. Sasa unaanza na sheria au unaanza na kutazama changamoto ulizonazo ili sheria yako ijibu zile changamoto ulizonazo?
Mwalimu, kumbuka unazungumza na rais ajaye afanye nini?
Ndio. Kwa hiyo ninapokuja kwa rais ajaye, kwangu mimi pamoja na swala la sheria kulitazama, nadhani kwanza tungeangalia mjadala mpana. Kwa mfano tuna mifuko kama mfuko wa elimu, tuna mfuko kama alivyozungumza kwenye mambo ya umeme na nini, kwamba je, haoni kwamba wakati umefika sasa pengine tuwe na kitu kama hicho kwenye afya. Tukishaviainisha hivyo vitu vyote ndio twende kwenye kutungia sheria. Kwa mfano mimi nakumbuka wakati fulani nadhani 2014 15 nishiriki kwenye mjadala mmoja mahali fulani, na miongoni mwa mambo ambayo tulizungumza pale tukasema dhana ya bima kama alivyozungumza Innocent hapa, ndio dhana ambayo inaweza kutatua matatizo yetu kwa urahisi. Sasa tukitazama wakati ule tulikuwa nadhani tunazungumzia asilimia 11 mpaka 15 ya Watanzania ndio walikuwa wana bima, ambayo ilikuwa ni ndogo mno, na idadi ya watu imeendelea kupanda. Sasa tufanyeje? Tutengeneze mfumo ambao mwenye nacho atamhudumia asiye nacho. Unapotaka kutengeneza jamii yenye usawa, mwenye nacho atamhudumia asiye nacho. Sasa utafanyaje? Dr. Osati hapa akinunua mafuta ya petroli kwa ajili ya gari yake pale, tukichukua shilingi 10 kwenye kila lita moja, hataona maumivu.
Kwanza hatajua.
Hatajua. Akiweka lita 50 tumepata shilingi 500. Dar es Salaam tunatumia lita ngapi za petroli kwa mwezi?
Na hiyo tunazungumza kwa sababu
Sasa hivi labda zitapungua kwa sababu ya flyover.
Sawa, nimekatiza kidogo. Na ukiangalia tunaweza kuangalia vile vitu ambavyo mara nyingi sana zinatuletea madhara au zinatuongezea wagonjwa. Nimezungumzia issue za road traffic accident, yani ajali za barabarani. Tumezungumzia vitu kama vilevi, hivi vinywaji vya namna gani, sigara, nini, vyote hivi ambao tunaviona ni risk factors zinatuongezea wagonjwa. Tukaziongezea walau hata 0.05% Yani ya collection kwa hiyo sisi samahani mwalimu nimekatisha.
kodi.
Tunategemea kiongozi anayekuja basi aweze kusikiliza haya na kuweza kuyachukua na kuweza kuyafanyia kazi. Tunaona inaturahisishia sana kwa sababu tumeona kwa mfano kwa NHIF, kwa watu ambao wanachangia imetusaidia sana kwenye sekta na imeleta mabadiliko makubwa. Sasa tunafikiria pia hivi vyanzo vingine zikitengenezewa mfuko itatupeleka mbali sana.
Mwalimu, ulikuwa unaongelea, Unadhani hicho anachokisema ndicho pia ungekiunganisha au ulikuwa na hoja nyingine?
Samahani, namrudishia.
No, nadhani tunazungumza kitu kimoja katika lugha tofauti kwamba tuna vitu ambavyo tumezoea kuvisikia kwamba kwa mfano migodini au makampuni yana kile kitu kinaitwa corporate social responsibility.
katika lugha tofauti
Utarudisha kwa jamii. Je, wanarudisha kwa jamii? Tuwaache wenyewe waendelee kurudisha kwa jamii au hiyo corporate social responsibility tuitengenezee asilimia tuipeleke kwenye mfuko kwamba wewe tupatie, ili mwisho wa siku tufanye dhana jumuishi kwenye usimamizi wa kisekta. Kwa natamani rais anayekuja, yameshafanyika mengi mazuri, hiyo hatuwezi kufumba macho, penye ukweli lazima tuseme.
Na tunaona kwenye miundombinu tunaenda kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwenye sekta ya afya, kwa maana ya kwamba sasa utakapokuwa na hiyo hardware ambayo ni miundombinu, inabidi sasa utazame software. Software ndio inakuja hayo mambo sasa ya uongozi, mambo ya fedha, mambo ya rasilimali watu wenye ujuzi wa kutosha. Natamani kuona hilo likipata nguvu katika awamu hii inayokwenda, na tutengeneze mjadala mpana wa namna ya kwenda pamoja, kwa sababu tutazungumzia, ukisikiliza mathalani kwenye majukwaa mengi, mtu atakwambia nitahakikisha uwepo wa dawa na vifaa tiba hospitalini. Hiyo ni dhana moja. Lakini ukielekeza nguvu kwenye kuweka dawa na vifaa tiba na ukawekeza nguvu kwenye kukusanya fedha, maana yake umejiandaa kukusanya fedha kwa ajili ya kuzitumia zote. Sasa maana yake ni nini? Tuone pia tukielekeza nguvu kwenye kuimarisha, kuzuia magonjwa, tuelekeze nguvu kwenye tafiti, tuelekeze nguvu kwenye kuelimisha jamii, watu wale chakula bora, wafanye mazoezi, sheria zizingatiwe, tupunguze ajali barabarani, tutengeneze miundombinu ambayo inaweza kutoa huduma kwa dharura kwa wakati, ili mwisho wa siku tupunguze watu wanaokwenda kwenye hospitali zinazohitaji matibabu ya kibingwa ambazo ndizo zinazotumia fedha nyingi. Kwa mwisho wa siku, hata mkichanga ile hela, kwanza mtakuwa na bezi kubwa, kwa hiyo mtachanga kwa kiwango kidogo, lakini mtaelekeza nguvu zaidi kwenye kuhakikisha kwamba wale wachache ambao wanafika kwenye hospitali wanapata huduma ambazo ni bora.
Innocent, kuna kitu unachukua kwa madaktari hawa kinachokusaidia kutengeneza ubunifu kwenye eneo la bima?
Sure.
Nisikie kutoka kwa.
Mimi naungana nao, labda niseme tu kwamba ukiangalia namna ambavyo serikali inakwenda, na mimi nishukuru serikali, tunakaribia kufika. Tunakaribia kufika kwa maana tunapozungumza afya kwa wote, kwanza ni lazima kuwe na miundombinu ya hiyo afya kwa wote, ukizingatia kwamba wananchi wengi wanaishi maeneo ya vijijini. Huku mijini ambapo mambo yameimarika zaidi, population sio kubwa kama unavyozungumza, kwa sababu miji sio mikubwa kama unavyozungumza maeneo ya vijijini. Sasa serikali imefanya makubwa, imejenga vituo kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwepo ili tuweze kufika kwenye afya kwa wote. Sasa baada ya hapo, maanake tu sasa tutakwenda kwenye uwepo wa kutafuta ni namna gani sasa hawa wananchi, hii miundombinu ambayo imejengwa, wananchi watapata huduma pale kwa wote. Sasa serikali mwishoni labda inaweza ikamalizia na sheria ya bima afya kwa wote, au sheria ambayo itatambua kila mtu anapataje huduma kwa wote. Sasa tukiangalia kwenye hiyo sasa, yapo makundi matatu ambayo yana uhitaji wa bima, nani, wa huduma za afya. Tuna kundi ambalo ni tayari liko kwenye sekta rasmi, ambao kuna watumishi wa umma wa serikali, makampuni binafsi na wengine walipo kwenye sekta rasmi ambao wana kipato. Lakini tuna kundi ambalo liko kwenye sekta isiyo rasmi, ambalo hawa labda ni wakulima na watu wanaoishi maeneo ya vijijini. Hawana kipato ambacho ni rasmi sana, lakini wana kipato ambacho ukiweka mfumo ambao wachangiaji ambao ni mzuri na unaendana na maisha yao, watachangia. Kama tulivyosema kwamba labda ukuwe na bima afya ambayo ni vifurushi, toto afya kadi zile ambazo zina gharama ndogo, watachangia. Tunabakiwa na kundi la tatu ambalo ni wale ambao wasiokuwa na uwezo kabisa, ambalo Bwana Elisha alizungumza hapa. Kwa Tanzania hilo kundi lina, nadhani lina kama 25% hivi. Sasa hao ndo hao tunahitaji sasa kuwepo na mfumo ambao watu wanaweza akakatwa kakitu fulani, au kuna kuwepo na kodi fulani ya huduma ambazo zina madhara kwa watu kwenye environment na vitu vingine. Na ukiangalia kwenye nchi kama kwetu ambao tunapambana kufika kwenye maendeleo ya juu zaidi, najua hata wewe umesikia juzi tumefika kwenye uchumi wa kati sasa hivi. Sasa hatuhitaji kuzuia viwanda, tunahitaji kufungua uchumi ufunguke. Lakini kila mtu anapowekeza tunaangalia uwekezaji wake una madhara gani kwenye jamii, then tunamwekea kakodi kadogo hapo ambapo katasaidia wale wanaofanya nini, wanaoathirika, kama tunavyozungumza kwenye walivyozungumza wenzangu. Mfano, tunaweza tukawa na viwanda hapa ambavyo labda ni vya kuchakata, vinavyochakata sigara, vinavyochakata pombe. Hatuwezi kuzuia biashara kwa sababu ni uchumi unakuwa, si ndio?
Lakini tunaweka hapo kakitu kadogo ambako wale walaji watachangia madhara ya kile kinachotokea, ambapo baadaye sasa tutakuwa tumeshapata ka kipato ambapo tunasaidia lile kundi ambalo lilionekana kwamba ni asilimia fulani halina uwezo kabisa. Yeah. Kwa hiyo sasa kutokana na miundombinu iliyotengenezwa na serikali sasa hivi ni kitu kidogo tu kimebaki kumalizia ambacho serikali naamini tumefika, tunakaribia kufika kama ni tuko zaidi ya robo tatu labda.
Nikushukuru Innocent. Nimkumbushe tu mtazamaji kwamba hiki ni kipindi cha Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Hapa studio tunaye Dr. Elisha Osati, daktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni rais anayemaliza muda wake Chama cha Madaktari Tanzania. Dr. Nathaniel Sirili, mhadhiri Chuo cha Sayansi ya Afya, Sayansi Shirikishi Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Lakini pia tuna Innocent Mauki, huyu ni meneja wa mfuko wa taifa bima afya mkoa wa Kinondoni. Hoja inayotukutanisha hapa ni kutokana na kipindi hiki cha uchaguzi ambapo tunashuhudia majukwaani ajenda ya afya ikizungumzwa na karibu kila chama kinachotafuta ridhaa kutoka kwa wananchi ili kutawala au kuongoza kwa lugha nyingine. Sasa swali ni Tanzania tuko wapi, na tungetamani rais ajaye au kiongozi ajaye afanye nini katika sekta hii nyeti kabisa ya afya? Na mwalimu hapa ametusaidia kabisa kwamba kama elimu ni ufunguo wa maisha, basi afya inakuwa ni ufunguo wa maendeleo. Basi huwezi kufanya maendeleo bila afya, sio? Swala la sheria ya bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa wote, hawa wote ni kina nani mwalimu?
Asante sana. Wote nadhani unaweza ukasema Watanzania, lakini haitoshi kusema Watanzania kwa sababu kuna raia wa kigeni ambao pia wanapita Tanzania. Kwa hiyo nadhani wanakuwa ni watu wote walioko Tanzania kwa wakati huo, na wote kwa maana ya kwamba usipate au usitengwe na bima kwa sababu ya hali yako, iwe ya kiuchumi, iwe ya itikadi yako ya kisiasa, au iwe ya kiimani, au iwe hali yako ya kiafya, kwamba kila mtu bila kujali hali aliyonayo awe na bima ya afya,
Kwa hiyo kuna mtu ambaye hatakuwa na uwezo wa kuingia katika kifurushi kimojawapo ambacho atakuwa alichokitaja Innocent, kama kitakuwepo, ikiwa sheria hiyo itaendelea kuvimaintain hivyo vifurushi, na hana uwezo huo, lakini bado apate hiyo huduma ya
apate bima. Ndio vifurushi. Tukizungumzia mfuko wa bima ya afya, hiki ni chombo kimoja ambacho kinatupeleka huko, lakini kuna jambo lingine tuliloanza kulitaja hapa, kuwa na mfuko wa afya wa ujumla, ambapo sasa hapa ndo pale panapokuja kama alivyokuwa anazungumza ndugu yangu Innocent hapa kwamba yawezekana kabisa mwenye afya akamgharamia asiye na afya, na mwenye mali kidogo akamgharamia yule mwenye asiye na mali.
chombo kimoja wa ujumla, asiye na mali,
Na hapo ndipo tunapojenga taifa lenye usawa, kwa sababu wote hawa wanashiriki kwenye kuleta maendeleo ya nchi.
maendeleo
Kwa mfano tuna watu shida kubwa labda niseme ni kwamba tunatafsiri uwezo kama fedha. Sasa tufike mbali, tuwe na formula ambayo hata mali ambayo si fedha iweze kutafsirika kumpatia mtu bima. Tutaenda kwenye maeneo ya vijijini, mtu ana ng'ombe 500 lakini hana bima. Na kwa sababu ya umri pengine ni miaka 60, atakuja na yeye kupanga foleni kuhitaji kitambulisho cha msamaha. Na tukumbuke kwamba kutokana na maisha kuendelea kuboreshwa duniani kwa ujumla, umri wa kuishi unasogea. Kwa patafika mahali tutajikuta tuna watu wengi wenye umri wa zaidi ya miaka 70 ambao tumewa exempt kwenye kulipia gharama za afya, ambao wana uchumi mzuri kuliko mtu mwenye miaka 40. Matokeo yake ni kwamba bezi yetu ya uchangiaji inakuwa ni ndogo, lakini watumiaji ambao wamekuwa exempted wanakuwa ni wengi.
ni wengi.
Kwa hiyo tufike mahali tutazame mambo haya kwa upana wake. Rais anayekuja na serikali kwa ujumla inayokuja ijaribu kulitazama hili.
Nguvu kubwa hapa katikati ilikuwa ni kutoa vitambulisho vya msamaha kwa makundi mbalimbali. Lakini hakuna huduma ya bure. Ili wewe upewe kitambulisho ukapate matibabu bure, maana yake kuna mtu mwingine amechangia hizo.
Alichangia.
Sasa tutazame hizo formula, tuangalie pia uwezo wa watu wetu wa kule vijijini kubadilisha malighafi walizonazo kwenda kuwapatia bima, hata kama ni kwa kuangalia zile kodi zinazolipwa kwenye uuzaji wa yale mazao, badala ya kumwambia achukue fedha akupatie, tuone namna tunavyoweza kuunganisha soko na bima ili mwisho wa siku tupate bima kwa kila mtu. Tufikie dhana ya huduma za afya bora kwa watu wote, yani universal health coverage badala ya universal health insurance.
Kuna tofauti eh?
Yeah.
Yes.
Nisaidia hapo kabla sijaenda kwa Dr. Elisha.
Aha. Tukizungumzia huduma ya bima ya afya kwa wote, ni kila mtu awe na bima. Lakini hii ni dhana moja ya kutupeleka kwenye huduma za afya kwa watu wote, kwamba uwe na bima
Usiwe nayo
Usiwe na bima.
usiwe na bima upate huduma.
unapata huduma.
Huduma.
Yes, ndio tofauti hiyo.
Dr. Elisha, baada sikia kila mkizungumza, ukiwazungumza watu wa vijijini unatafsiri kama vile kijijini ndiko kwenye hali ya chini, lakini kumbe watu wana uwezo mzuri wa kiuchumi ukitafsiri mali walizonazo.
Yes.
Asante. Nafikiri ukijaribu kupitia document mbalimbali za nchi, kwa sababu vitu vyote hivi tunavitengeneza, maana yake tunatengeneza mpango mkakati na vitu vyote ambao naamini marais wetu, yani watu ambao wanatafuta kuingia kwenye serikali, naamini wanazijua. Ukijaribu kuangalia nini ile sera ya afya mwaka 2007 ambayo najua sasa hivi inaboreshwa, ukiangalia SDG, maendeleo endelevu ya dunia, mpango wa maendeleo endelevu ya dunia, ukiangalia dira ya nchi ya 2025 ambayo tumeshafikia mahali pengine.
Mpango wa maendeleo endelevu.
Kuna ule mpango wa Zanzibar kwa mfano ya 2020 2030 ambayo itaanza kutekelezwa hivi karibuni. Lakini pia hata ilani, kwa sababu hizo ni document ambazo zinasaidia. Hata ilani ya Chama cha Mapinduzi kilichopita ndio ilikuwa inaongoza nchi. Ukijaribu kuangalia utekelezaji wa hizi document zote, kwa sababu tunatakiwa tufike mahali kila mtu aweze kupata huduma, na zinaeleza vitu vingi. Nafikiri kwa mfano, kwa sababu mada si kwamba tuko wapi. Ukijaribu kuangalia, tuzungumzie kwanza kwenye miundombinu. Miundombinu nafikiri mwaka 2015 tulikuwa na vituo vyote vya afya 7,400, amini 7,000 kama na 40, lakini sasa hivi tunavyo karibu 8,000, amini 8,646 karibia, ambapo ujenzi umeongezeka sana. Ujenzi umefanyika mkubwa sana kwenye hospitali. Dispensary zaidi ya elfu moja na mia ngapi? 1,198, na vituo vya afya vimeongezeka sana. Hospitali za wilaya 71 mpya na za kanda na za mikoa. Kwa hiyo ujenzi umefanyika na kuna maeneo ambayo ujenzi bado haujaisha. Lakini ujenzi pia wa kimkakati ni lazima ufanyike, kwa sababu ukizungumzia kitu cha pili ambacho ni human resource, yani watumishi katika sekta, bado tuna upungufu. Lakini serikali imejitahidi sana hapa katikati. Imejitahidi sana. Unajua sasa tulikuwa na wafanyakazi wa sekta nzima ya afya 86,000. Lakini sasa hivi wamefika karibu 100,100 karibia. Kwa hiyo maana yake ajira zimeongezeka sana hapa katikati. Nafikiri unakumbuka hata rais alitupa madaktari karibu 1,000. Na juzi wametuongeza tena karibu 164 ya madaktari tu kwenda kwenye hivi vituo vya afya. Sisi tulishauri kipindi kile, kwanza tuna majengo, watumishi walikuwa bado wachache, lakini wameongezeka, lakini bado wachache. Tunataka rais anayekuja tuangalie sasa, tuende kimkakati kwa namna tulivyojenga. Tuliwahi kuzungumza hapa kwamba kuna vituo, kuna vijiji viko karibu. Yaani kuna kijiji vipo karibu 1 2 3 4 5. Lakini ukienda katika hivi vijiji unakuta labda kuna attendant, nurse attendant mmoja, huku kuna clinical officer moja, huku kuna nurse officer moja.
Moja.
Ambapo huyu mtu akiondoka nyumbani, akipata dharura akitoka pale kijijini, huduma inakuwa hakuna. Kwa hiyo tulishauri kwamba lazima tuzungumzie catchment area, yani eneo husika kwa sababu hatujafikia kiwango cha kupeleka kila mtu, kila wafanyakazi kwenye kila kituo. Unaweza kutafuta vituo vya mkakati. Kituo ambacho kiko katikati, kinaweza kuwa ni dispensary, Tukatafuta watu ambao moja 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 tukawaweka sehemu moja, tukahakikisha kwamba huduma inapatikana na wananchi ambao kwenye vijiji vitano hivi wanapata huduma sehemu ile. Kwa hiyo wafanyakazi tukaweka pamoja, resources zikawa pamoja. Mtu hata kama akiugua au akienda likizo, basi wananchi wanaweza wakaendelea kupata huduma. Kwa hiyo ni ambao nimefurahi, nimeona ni ushauri ambao tulitoa na imeingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wameizungumza kwamba wataendelea kutekeleza kwa mkakati huo. Kwa hiyo nafikiri ni hatua kubwa. Kwa hiyo tuna ujenzi, tuna rasilimali watu, tunahangaika sasa hivi kutafuta fedha na bajeti ya dawa nafikiri tumezungumza.
Na mbinu za kupata fedha tumezizungumza,
Na ukiangalia kwa mfano tuzungumzia healthcare delivery sasa, tushapata watu wa huduma na sehemu ya kutolea. Sasa fedha pia zikiletwa, vitu kama fedha ya dawa kwa mfano. Fedha ya dawa imeongezeka, ilikuwa bilioni 31, imeongezeka mpaka bilioni 270 katika kipindi hiki cha miaka mitano ya Mheshimiwa Magufuli. Na imeongeza upatikanaji wa dawa kutoka asilimia 42 mpaka asilimia 90, karibu 94. Zile dawa muhimu tunazungumzia. Kwa maana yake tayari tuko sehemu nzuri ambao tunatakiwa sasa tuweze tu kuna kitu kiwe clicked, tuweze kumove hivi ambao tunazungumza hizi issue za fedha ziweze kuwezesha watu sasa wakubonyeze tuweze.
kwa tubonyeze kitufe
Mwalimu amezungumza jambo hapa. Ukiangalia sera ya afya 2007, ukisoma ukurasa wake wa 27 mpaka 29 inazungumza mambo ya exemption, nani achangie, nani achangiwe. Kuna siku tulienda mkoa gani? Tulikuwa kanda ya Ziwa huko. Tulikuwa tunatembelea hospitali. Tumefika mahali tumekuta kuna mzee mmoja hivi ana miaka kama 80. Yule mzee amekuja anahudumiwa, lakini bahati mbaya, si bahati mbaya nzuri, alikuwa amelewa yule mzee. Amekunywa pombe, amezidiwa. Ameletwa na familia yake wako pale. Kama vijana kama 6 hivi. Yule mzee wanahangaika kupata ile exemption. Tukamuuliza kwani, tulikuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Tukaanza kuuliza, kwani mzee nyumbani una nini? Mzee yule ana ng'ombe zaidi ya 500. Lakini kwa sababu hajaeleweshwa kwamba yeye ana uwezo hata kuuza ng'ombe mmoja au wawili ikatosha kumhudumia yeye na familia yake mwaka mzima.
kwa mwaka mzima.
Umeona? Kwa maana yake kutafsiri hizi sera nazo ni jambo la muhimu ambao tunatakiwa sasa sisi kama wataalamu kwenye sekta.
Ni muhimu kwamba umri usitoshe kuwa kigezo cha msamaha.
Yes. Umri usitoshe kwamba yani, kwa mfano mimi mzazi wangu anaweza kupanga foleni kwamba tumchangie. Lazima vitu viangaliwe na vitu, mtu ana mashamba, ana ng'ombe kama.
Lazima tushangae kidogo. Naam,
Kwa hiyo ni muhimu sana kutafsiri hizi.
msimamizi wa matangazo ananiambia muda wangu unakwenda kidogo, lakini kuna hoja moja ambayo ningependa kuileta kwako mwalimu, alafu Innocent utamalizia. Kuna hii dhana ya utalii wa kiafya nimekuwa nikiisikia mahali na daktari hapa amezungumza habari za ujenzi wa kimkakati. Je, si wakati sasa wa kuwa na ujenzi wa aina hiyo wa kimkakati wa kuwa na hospitali ambayo imeshiba kwa kila kitu, ambayo ita attract, itaalika wagonjwa kutoka nje ambao watachangia sasa lile fuko ulikuwa unasema? Hoja hii unaitazamaje?
Yeah, ni hoja nzuri. Lakini na mimi nitakuachia changamoto moja kwamba unaanza kufikiria namna ya kumlisha jirani wakati unapoandaa chakula au ukishaona una chakula cha kutosha nyumbani kwako. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba tutaanza kufikiria kupeleka chakula nje tukiwa tunaona kwamba tuna dalili za kujitosheleza ndani.
Tunayo ziada.
Kwa hiyo kwangu mimi medical tourism ina nafasi yake kwa sasa, kwa maana ya kwamba itatuletea watalii kwa ajili ya kuangalia hizo huduma za kiafya, kwa ajili ya kupata hizo huduma na hata kutoa huduma bora kwenye maeneo mengine. Lakini wakati huo tutazame kwanza katika zile tunazosema health indicators zetu, tumefika wapi? Bado unazungumzia vifo vya mama na mtoto ambavyo ni vingi. Kwa hiyo badala ya kujikita kwenda kwenye medical tourism, labda uitumie kama njia ya kukuongezea fedha kwenye sekta yako, lakini usiitumie kama ndio njia kubwa sana, kwa sababu pia ili watu waweze kuja kwenye sekta yako lazima uwajengee confidence kutokana na huduma unazozitoa kwa wananchi wako wa kawaida. Kama kwa wananchi wako wa kawaida bado huduma hazijawa bora kwa kiwango cha kutosha, huwezi ukaanza kuzungumzia mgeni kutoka nje Kuja kutumia huduma zako, wakati anatazama zile indicators zako anaona vifo vya mama na mtoto ni vingi, vifo vya umri wa wazee ni vingi, magonjwa ya kuambukiza ni mengi.
Hazija
Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani ni hoja ambayo inahitaji muda kidogo kwanza. Tuboreshe kwanza nyumba yetu, alafu ndio tuyatazame hayo. Lakini na jambo lingine ambalo ningetamani kuliona kwenye ilani za hivi vyama. Nimezipitia ilani zote.
Ilani zimeshaandikwa.
Nimezipitia zote. Of course ni document, lakini kutakuja kwenye utekelezaji. Yawezekana kabisa walilitazama kwa namna nyingine. Lakini tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda. Nilitamani kuona namna ilani inavyoiunganisha sekta ya viwanda na sekta ya afya. Tujiandae kwamba tutakavyoongeza viwanda vingi tutapata madhara mengi pia ya kiafya
Mimi nilikuwa nawaza tofauti wakati unazungumza viwanda, naangalia namna viwanda vitakavyounganishwa na sekta ya kilimo, lakini unasema iunganishwe na sekta ya afya.
na sekta ya afya. Afya ni mtambuka. Kwa vyovyote vile afya inaungana na kilimo.
Yeah.
Lakini afya inabidi iunganike pia na viwanda. Kwa sababu gani? Tutakutana na uchafu unaotoka kwenye viwanda, ama uwe ni kupitia hewa, kupitia kwenye kutupa mabaki, kupitia kwenye maji, kupitia kwenye mionzi ambayo itakuwa inaathiri afya za watu. Sasa tumejiandaaje na tunajiandaaje ni swala ambalo lazima tulitazame pia, ili kusudi viwanda hivi visije vikawa vinaelekeza nguvu kwenye kuboresha uchumi, lakini wakati huo huo vinaleta negative impact kwenye afya.
Vikaathiri afya.
Na ukirejea ile dhana yangu kwamba afya ni ufunguo wa maendeleo, maana yake ile net gain tutakayoipata inaweza ikawa kidogo badala ya faida.
Okay, naliona hilo pia.
Faraja,
Au umebaki kwenye bima tu?
tuko pamoja, tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Mimi labda nimalizie kwa kuelezea ni namna gani ambavyo tunakwenda ile swali la afya kwa wote na bima afya kwa wote, nini kinatakiwa kuanza, na je, serikali yetu tunapokwenda imefanya hivyo? Serikali inakwenda vizuri. Inakwenda vizuri kwa sababu ni lazima afya kwa wote kwanza ianze. Sasa afya kwa wote haiwezi kupatikana kama hakuna miundombinu ya kutosha, nikimaanisha kwamba vituo vya kutolea huduma havijajengwa vya kutosha. Lakini haiwezi kupatikana kama wataalam hawajapelekwa kwenye hivyo vituo vya kutosha. Haiwezi kupatikana kama vifaa havijapelekwa kwenye hivyo vituo vya kutosha. Sasa ndugu yangu Osati ameeleza vizuri pale kwamba namna gani anakubaliana na kilichofanyika na serikali mpaka tulipofika hapa. Sasa tukishahakikisha huduma ipo, hapo ndo unakuja kuingiza dhana ya bima ya afya. Kwa maana kwamba usije kukusanya hela ya mwananchi yoyote alafu huduma haipatikani. Umeelewa eh? Kwa sasa serikali ilipo inamalizia hiyo miundombinu na mambo mengine yakae vizuri. Yakishakamilika, tukija kwenye sheria ya bima afya kwa wote, maana yake serikali itakuwa kifua mbele, inakusanya hela za watu na ikihakikisha kwamba mwananchi yule ambaye amechangia akiugua, huduma ipo popote pale, kijijini na mijini. Kwa hiyo mimi hapo ndipo ambapo tunakubaliana kwamba yote tuliozungumza na namna ambavyo serikali inakwenda, tuko kwenye level ambayo inatia matumaini.
Inatia matumaini.
Na bima afya kwa wote inakuja karibuni, kwa sababu miundombinu ikiisha na mambo mengine yanayotakiwa kuhakikisha huduma zinapatikana, tayari bima afya kwa wote inakuwepo.
Dr. Sata anataka kumalizia tunakwenda mwisho.
Nataka kuongezea hapa kwa alivyozungumza Dr. Cyril hapa. Ukizungumza dhana ya medical tourism ambayo pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi nimeiona imewekwa. Dhana ya mimi nitazungumza kwa mtazamo mwingine. Mimi niliwahi kwenda China na tukaenda pia India kuangalia wenzetu wanafanyaje. Na dhana hata sasa hivi ukiangalia kwa mfano kwa wagonjwa ambao wanakuja katika hospitali zetu, wanapokuja kwa ajili ya matibabu ya moyo, matibabu ya ubongo, matibabu ya kansa, tunapata wengi tu kutoka nchi za jirani.
Kutoka nje.
Kutoka nchi ambazo zinazunguka hizi tunapata wagonjwa wengi sana. Na kwa mfano unajua huduma kwetu hapa imeboreka sana.
Miundombinu imeboreka, lakini pia wataalamu wameboreka na vifaa tiba vimeboreka sana. Na kwa mfano tukizungumzia dhana tu hata ya upandikizaji wa figo. Figo Kenya wanapandikiza, lakini gharama zao kwa figo moja kumpandikiza figo kwao ni karibu milioni 40 by minimum. Lakini hapa kwetu tumeshafanyia wagonjwa karibu 52 sasa hapa Muhimbili, ambao kwa gharama ya mgonjwa mmoja inaanzia milioni 21 mpaka 27. Kwa hiyo gharama zetu kidogo ziko chini.
Ziko chini.
Kwa hiyo pia inaongeza attraction. Inaanza kavuta watu kutoka kule kwao kuja katika.
Kinachoamua gharama iwe chini ni nini? Sisi kibongo bongo unaweza kusema gharama ya chini basi quality ni chini pia.
Hapana. Quality nzuri. Na wagonjwa wote ambao tumewafanyia hao 51 wapo ni wazima na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo manake ukijaribu kuangalia vyote hivyo gharama zetu ziko chini, lakini uwezo wetu tunao mkubwa na tunaweza kuwahudumia wagonjwa. Inatengeneza hiyo dhana medical tourism ambao sasa tunaweza tukaambia wenzetu kwamba jamani, hakuna haja mtu kutoka hapa Afrika Mashariki aende India, kwa sababu ukienda India gharama ni kuanzia milioni 80 kupandikiza figo, milioni 80 na kwenda mbele.
Gharama itakuwa kubwa zaidi.
Kwa maana yake hamna haja mtu kutoka Kenya au kutoka Uganda au Rwanda aende India, kwa nini asije Tanzania? Lakini kuzungumzia dhana nzima ya medical tourism, maana yake pia lazima tujiandae naye, kwa sababu sasa kama watu wanaanza kuingia kwetu sekta, ndio inawezekana.
Kwa hiyo dalili tumeiona kwamba inawezekana, sio?
Yaani lazima tuunganishe sekta ya afya, tuunganishe na sekta ya usafiri wa watu wanapokuja, na hapa tuna ndege sasa hivi wanaweza kutumia kwa ajili ya kuja. Tunaunganisha pia na sekta ya mahoteli, kwa sababu watu wanapokuja na ndugu zao hawatakaa hospitalini daima. Kuna mahoteli watatakiwa wafikie kwenye mahoteli ili kuweza kuingia kwenye, lakini kuna sekta ya vyakula. Kwa vitu vyote hivi unajua medical tourism ni dhana kubwa. Yaani ndio maana unajua watu wengi wanatoka Ulaya kwenda India kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini wenzetu wamejitengeneza kwenye hizo sekta zote.
Zote.
Umeona? Hata watu wa bima nao wameingia, na sekta ya fedha kiujumla nao wanaingia katika kuwezesha. Kwa hiyo nafikiri tunaenda vizuri, tunahitaji tu yani kiongozi ambaye ana dira, na nafikiri Mheshimiwa Magufuli alivyofika na hivi tulivyonavyo sasa, endapo akipata nafasi kuendelea, naamini kama tutaenda vizuri, kwa sababu mimi nazungumza kwa sababu tumetoa ushauri mwingi na ushauri wetu umechukuliwa vizuri sana. Na tunaona pale tunapoenda sasa tunaenda sehemu nzuri sana. Na bahati nzuri kwamba hivi vitu tulivyozungumza vimewekwa kwenye ilani.
Asante. Kwenye ilani. Dr. Sirili, mwisho kabisa, rais ajaye afanyeje sekta ya afya? Msimamizi wa matangazo ananiambia wakati ukuta.
Asante sana. Nadhani tumezungumza mambo mengi, lakini linabaki pale pale kwamba ukitazama, sioni mapungufu makubwa kwenye ilani, sioni mapungufu makubwa kwenye sera zetu. Kikubwa ni
Utekelezaji.
Na unaposema ilani wanazungumzia ilani za vyama vyote, umetuambia umezisoma.
usimamizi na utekelezaji. Nimezitazama. Ukitazama hazitofautiani sana namna zilivyoandikwa. Ni lugha tu na wingi wa taarifa. Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi imeandika kwa kirefu kweli kweli, kiasi kwamba ni rahisi hata akipewa mtu yoyote kuitekeleza. Kwa hiyo ninachokiona kikubwa ni kwenda kwenye usimamizi, usimamizi na utekelezaji. Lakini kwa kiasi kikubwa naona tuko kwenye mstari sahihi. Tulikotoka na tunakokwenda, nadhani tulikotoka ni mbali kuliko tunakokwenda.
Nakushukuru sana kwa nukta hiyo, Daktari Nathaniel Sirili, mhadhiri wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante.
Dr. Elisha Osati, daktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, na daktari na rais mstaafu, unamaliza muda wako kutoka Chama cha Madaktari Tanzania. Nakushukuru sana Innocent Mauki, huyu ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya mkoa wa Kinondoni. Asante sana kwa kushiriki nasi asubuhi katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekutakia afya njema, lakini pia maandalizi mazuri kabisa ya kuelekea Oktoba 28. Kila la heri.